Mchezo wa beach soccer Zanzibar ulidorora na sasa tunataka kuliamsha dude wanasema. Na uwepo wangu hapa niko kama ni balozi wa heshima wa Brazil Zanzibar, lakini vile vile ni mdau mkubwa sana wa maendeleo hasa katika michezo. Katika kipindi kifupi sana tumeona juhudi zetu za Brazil na wadau tukishirikiana katika kuleta mambo mazuri hapa Zanzibar. Kwanza nipende kutoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwanza kwa kutupa sapoti kubwa sana na ushirikiano wa serikali yake ya Mapinduzi ya Zanzibar, na vile vile serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kutufungulia milango kwa kuwa na ushirikiano mzuri kati ya Brazil na Zanzibar. Nafikiri mengi mmeona hapa karibuni yametokezea. Juzi mmeona kampuni ya Brazil imekuja Zanzibar, imeingia katika mikataba mikubwa ya kujenga airport, lakini vile vile kujenga barabara, na huu ni mwanzo wa 2023. Kwa hiyo ndugu wanahabari, uwepo wetu sisi Brazil kwanza ni kukuza na kuendeleza ushirikiano uliopo kati ya Zanzibar na Brazil. Lakini kingine ni kushirikiana na ZFF pamoja na kamati ya beach soccer, ambalo lengo kuu kama nilivyokwisha kuzungumza, kwanza ni kuinua tena huu mchezo ambao kidogo ulipooza. Lakini kingine ni kukuza vipaji vya vijana. Hili ni lengo kubwa sana kwa upande wa kwetu. Watu wanatamani sana kuwa na utajiri kama Wazanzibar wafukwe, hawana. Sisi tuna utajiri mkubwa, tunataka tutumie rasilimali zetu kwa kushirikiana na wadau na kushirikiana na nchi kama Brazil. Kama mnavyojua ndugu wanahabari, Brazil ni nchi kubwa sana duniani katika masuala mbalimbali. Ukianzia kuanzia mpira wa miguu, ukija mpira wa vikapu, ukija beach soccer, ukija kwenye water sports, mpaka kuku mnaona wanatoka Brazil. Kwa hiyo ni nchi ambayo ina watu wengi, asilimia kubwa sana watu wake wanacheza mpira na wanacheza beach soccer, kwa sababu Brazil imezungukwa na bahari. Lengo kuu jingine la ubalozi huu kuunga mkono beach soccer ni kuitangaza Zanzibar. Mmeona hivi karibuni serikali ya Brazil ilileta waandishi wa habari 11 ili kuitangaza Zanzibar kwa upande wa fukwe, kwa upande wa culture zetu, na vile vile kwa kupitia sports zetu. Waandishi wa habari wamechukua information zote hapa, wamefilm na hii nani itatangazwa duniani. Kwa hiyo ni kutangaza Zanzibar katika nyanja mbalimbali za kitaifa na kimataifa, hasa hususan kwa upande huu wa utalii wa kutumia rasilimali zetu za beach soccer. Ndugu wanahabari, kama nilivyokwisha kusema, sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, vile vile kwa kwenda sambamba na dira yake ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ya kuwa na uchumi bora, lakini uchumi wa buluu, kuhakikisha rasilimali zetu, fukwe zetu, bahari yetu inatumika. Sasa sisi tuna beach soccer, tuna wachezaji wazuri, lakini kwa nini hatukuweza kuna? Kwa hiyo tumekuja hapa kwa kuhakikisha kwamba hizi rasilimali zetu tunazitumia ipasavyo. Tutashirikiana na wadau mbalimbali. Nimeshawashirikisha sasa hivi mabalozi wa nchi mbalimbali zilizoko Zanzibar na walioko bara ili kusaidia, lakini vile vile tutakuwa na wafadhili mbalimbali ambao wengi wameshajitokeza katika kusupport mchezo huu. Kama nilivyokwisha kusema, beach soccer ni mchezo ambao hauna gharama, hauchezwi na viatu wala hauchezwi na kuvaa magloves. Ni mchezo ambao unategemea sana kipaji cha mtu Na inategemea sana mguu wa mtu, na tuna fukwe ambazo hatuhitaji kujengewa sisi uwanja kama huu wa Amani au uwanja vingine, ni kujenga tu maeneo kama mnavyoona hapo nyuma, ambayo hii ni project ambayo mnaona hii tumeipa jina maalum la Dr. Hussein Mwinyi Beach Soccer International. Ni maeneo ambayo maalum kwa kutumia rasilimali zetu. Lakini kupitia hadhara hii ya leo, naomba nizungumze moja kwa moja na Wazanzibari wote, Watanzania wote na wadau ambao wamekuwa kipaumbele kusaidia katika michezo. Tushirikiane na ZFF, tushirikiane na taasisi hii ya Beach Soccer ili kuhakikisha tunarejesha huu mchezo Zanzibar isifike, lakini kingine tuweze kucreate hizi ajira ambazo tuna uchumi mkubwa sana Zanzibar, lakini watu hawatukukaa tukaangalia fursa zilizoko katika huu mchezo. Lakini kingine, nawaomba wadau wote na wafadhili kupitia mkutano huu leo wajitokeze, kwa sababu hichi kitu kitakuwa ni kitu kikubwa, na tutamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais wa Zanzibar, wote wawili, ikiwezekana na ikiwapendeza, waje siku hiyo ya ufunguzi ili tuitangaze Zanzibar, ili tuitangaze nchi yetu, rasilimali zetu, na tutangaze kwamba tuna vipaji hapa Zanzibar na vijana wapo.